Safi kabisa bana, mambo vipi? Sogea karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri. Mtazamaji, kutoka kwa chama cha ODM, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kukataa katakata agizo ambalo liliweza kutolewa na mahakama ya za hapa nchini. Agizo hili linakuja baada ya Mheshimiwa Raila Odinga kuweza kuwafukuza Jalango, Carol Omondi, Elisha Odhiambo na Tom Ojienda pamoja na some of the MCAs from Kisumu County. Kwa hivyo basi mahakama siku ya Jumanne ikaweza kutoa agizo fulani, lakini Mheshimiwa Raila Odinga ameweza kuwaambia kwamba hizo ni kelele za chura. Nataka niweze kukupakulia kila kitu, kila ambacho nakuomba tafadhali andamana nami sako kwa bako. Kama wewe ni mgeni haujaweza kupiga subscription, tafadhali chukua sekunde moja uweze kupiga subscription ili uweze kujiandikisha kama mwanachama wa kituo chako nambari moko hapa nchini cha Kenyan Media ambacho kinaendelea kukusogezea matukio ya hivi punde. Ukishapiga subscription, tafadhali chukua sekunde moja uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell. Alafu mkono wa kushoto kuna penye ambapo wameweza kukuambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba Mheshimiwa Raila Odinga ameweza kupingana kabisa na hukumu za mahakama hapa nchini, tafadhali share kuelekea kwa group nyingi itakavyo ama jinsi ambavyo utakavyoweza. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. ODM responds to ruling blocking expulsion of rebel MPs. Chama cha ODM wameweza kutoa tamko baada ya mahakama ambazo zinaongozwa naye Bi Martha Koome kuweza kutoa agizo fulani kuelekea kwake chama cha ODM Raila Odinga. Sikiliza. Orange Democratic Movement ODM Secretary General Edwin Sifuna on Tuesday dismissed an order issued by the political parties dispute tribunal as suspending the party's decision to expel three lawmakers accused of being disloyal to the political outfit. Not 3, 4. Mweza kusikia? So, unajua acha nikuambie mambo mengine ambayo tume ya mahakama hapa nchini ambayo inaongozwa naye Bi Martha Koome wanafaa kuyashughulikia mambo kama vile kuweza kuleta haki hapa nchini. Wameshindwa kuweza kuamua kesi ambazo ni za dharura, kesi ambazo ziko na uzito kama kuweza kuallow LGBTQ hapa nchini. Sasa hivi wanakimbilia affairs za ODM. So bana, siku ya Jumanne mahakama iliweza kutoa order fulani ambayo inazuia chama cha ODM ama chama hicho kisije kikawafukuza wabunge wane kutoka chamani baada ya wao kuweza kuonyesha utovu wa nidhamu. Mweza kuona mtazamaji wangu, sote tunaelewa hao wabunge ambao nimeweza kukutajia hapo ambao waliweza kufukuzwa. So hao wabunge wakaweza kukimbia mahakamani siku ya Jumanne na kuweza kujipatia inaitwa conservatory order ili wasije wakapoteza viti vyao, tuweze kuelekea katika by election ama ukipenda uchaguzi mdogo. Lakini chama cha ODM wakiongozwa naye Edwin Sifuna, unajua kipindi ambapo Secretary General ameweza kuzungumza ni kana kwamba Raila Odinga ameweza kuzungumza hivyo. Edwin Sifuna akaweza kusema kwamba hizo ni kelele za chura na haziwezi zikazuia ng'ombe kuweza kunywa maji, hivyo haziwezi zikazuia Jalango na wenzake kuweza kuona lango. The Secretary General challenged the tribunal's ruling and referenced past instances where rulings and orders given by the tribunal were ignored. Sifuna particularly faulted a political parties dispute tribunal Secretary General Desmond Tutu and questioned the rationale and the timing behind the tribunal's ruling. Nikiweza kunukuu na Edwin Sifuna aliweza kusema kwamba Desmond Nungo is the very same person at the political dispute tribunal who issued ex parte orders stopping the removal of Dulo, Senators Fatuma Dulo, as the Senate Minority Whip a few months ago, the Secretary General said. Unajua mtazamaji wangu, hapo nyuma chama cha ODM walikuwa wamemuondoa Fatuma Dullo kutoka kuwa kiranja wa wachache katika bunge la Seneti. Lakini tukaona kwamba mahakama ya vyama ikaweza kuzuia chama cha ODM kuweza kutekeleza hilo na nafasi yake Fatuma Dullo iweze kuchukuliwa naye Narok Senator ambaye ni Ledama Olekina. Lakini si hilo liliweza kutekelezwa. Na ndio maana Edwin Sifuna anasema kwamba hizi agizo ambazo ama haya maagizo ambayo mahakama ya vyama imeweza kutoa eti kwamba kuweza kuzuia chama cha ODM wasije wakafukuza Jalango pamoja na wabunge wenzake kutoka chamani kwa kuweza kukiuka kanuni na katiba ya chama cha ODM, hizo ni kelele za chura, lazima sheria iweze kufuatwa. Hivyo basi huyu ambaye anaitwa Edwin Sifuna ameweza kusema kwamba hizo ni kelele za chura, haziwezi zikazuia akina Jalango, akina Elisha Omondi, Carol Odhiambo pamoja na Tom Ojienda kuweza kung'olewa kutoka kwa chama cha ODM baada ya kuweza kuonyesha ni nia ya kuweza kufanya kazi na Bwana Ruto. Unajua, acha nikuambie mtazamaji wangu, kila chama hapa nchini, kiwe chama cha UDA, cha ODM, cha Wiper Party, kila chama kiko na rules zao. Kwa hivyo chama cha ODM hakiwezi kikaruhusu wabunge wake kuweza kufanya kazi na Rais William Samoei Ruto bila ya Raila Odinga kuweza kuwapea agizo ama kuweza kuwapea an okay. Kwa hivyo Jalango waliweza kufanya makosa kuweza kuelekea upande wa Bwana Ruto. Hivyo basi baba akaweza kuambia okay, basi kama mmeamua kuweza kuelekea upande wa Ruto, nendeni nyinyi, mniachie chama changu, nenda, ama tuweze kuelekea katika uchaguzi mdogo tuweze kuona kama mtaweza kushinda. Meweza kuona. In a statement seen by Kenyans.co.ke, the ODM lawmaker further insinuated that the political party dispute tribunal lacked real powers to enforce its directives. In the end, the political party dispute tribunal could enforce a relationship that had broken down to subsist. Dullo went, the senator wrote. The latest orders against ODM will suffer the same fate in the fullness of the time. Any person celebrating ex-party orders at the political party dispute tribunal is legally a moron, he added. Huyo ni nani? Huyo ni Edwin Sifuna anazungumza. Wacha nikuwekee maneno haya mtazamaji wangu uweze kuyaelewa. Edwin Sifuna anasema kwamba mtu yeyote ambaye anafurahia sasa eti political dispute party wameweza kusema kwamba sijui tumeweza kuzuia msije mkaondolewa chamani, huyo mtu ni wazimu. Hii ni baada ya bwana Jalango, Carol Omondi, Elisha Odhiambo pamoja na yule Tom Ojienda kuweza kukimbia kwenye mahakama ya vyama na kuweza kupewa kijibarua ambacho kinasema kwamba wasije wakang'olewa kutoka kwa chama cha ODM. Kwa sababu mtazamaji wangu wanaelewa kwamba consequences za kung'olewa kutoka kwa chama cha ODM ni tunaelekea by election, na tukielekea by election, bila shaka unga wa hawa watu wane utakuwa umemwagika. Unanielewa? Unanielewa? Unga wa hawa watu wane utakuwa umemwagika, na hivyo basi ODM ikiwapea tikiti, iwapo tutaelekea kwenye by election na ODM iweze kupewa watu wengine tofauti tikiti ya chama cha ODM, bila shaka hawa ambao waliweza kufukuzwa kutoka kwa chama cha ODM watakuwa wamepoteza viti vyao, na ndio maana wameweza kuingiza baridi na wameweza kukimbia kuelekea mahakamani wakitaka waweze kutetewa. The ex-party are generally orders that are only in the place until further hearings can be held. Earlier on Tuesday, a political party dispute tribunal had issued a directive stopping the Orange Democratic Movement ODM from kicking out four lawmakers from the party. The MPs include Elisha Odhiambo, Felix Oduor alias Jalango, and Kisumu Senator Peter Ojienda. The tribunal further blocked the political outfit from removing the MPs from their parliamentary committee roles and they issued a directive to the Registrar of Political Parties stopping the board from effecting changes pertaining the expulsion in question. Unajua hao walikimbia mahakamani, mahakama ya vyama wakaweza kupewa kijibarua ambacho kinazuia kwamba wasije wakang'olewa kutoka kwa ODM.
Kutoka kwa chama cha ODM. Vile vile mahakama ambayo ni ya Political Party Dispute Tribunal ikaweza kutoa order kuelekea kwa msajili wa vyama kwamba wane hawa wasije wakaondolewa kutoka kwa zile nyadhifa ambazo wanashikilia bungeni. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, kando na kuwa mbunge, kuna ule wadhifa ambapo unakuta kwamba ni parliamentary committee wengine wanashikilia. Hivyo basi mahakama yani hiyo mahakama ya vyama ikaweza kuamuru kwamba wasije wakaondolewa kutoka kule. In the case of Isiolo Senator Fatuma Dullo, the tribunal had blocked Azimio la Umoja One Kenya movement to out the senator from the Senate minority whip position. At the time, Azimio was seeking to replace Dullo with Narok Senator Ledama Olekina. The coalition fronted Sifuna to deputize the legislator. Hapo nyuma hata mahakama ya vyama ilikuwa imezuia kwamba mambo haya yasije yakafanyika, lakini si yalifanyika. Hivyo basi Sifuna ameweza kusema kwamba haya ambayo sasa hivi yanatokea ni kelele za chura, haziwezi zikazuia chama cha ODM kutoka kufanya jinsi ambavyo wanataka. Sasa narejea kwako mtazamaji wangu. Unaelewa kwamba wane hawa akina Jalango waliweza fukuzwa. Tumeona akina Eric Omondi wakitembelea baba, wakimtembelea hapa na pale, wakizungumza kuhusiana na siasa za Lang'ata. Lakini sasa swali langu mtazamaji na kuuliza, je, wazo lako ni lipi baada ya wale ambao waliweza kufukuzwa wane kutoka kwa chama cha ODM kwa sababu ya kuweza kuonyesha nia ya kufanya kazi na Bwana Ruto, kwa sababu ya kuweza kumsaliti baba Raila Amolo Odinga? Hapo nyuma waliweza kuonyesha kiburi, lakini sasa hivi wameweza kukimbia mahakamani na kuweza kupewa vijikaratasi vya kuweza kuzuia kwamba wasije wakang'olewa kutoka kwa chama cha ODM. Lakini chama cha ODM chini ya katibu mkuu ambaye ni Edwin Sifuna ameweza kusema kwamba hizo ni kelele za chura, haziwezi zikazuia ng'ombe kunywa maji. Yaani kumaanisha hizo ni kelele, haziwezi zikazuia ule mchakato wa kuweza kuwaondoa kutoka kwa chama cha ODM ili tuweze kuelekea katika uchaguzi mdogo. Je, wazo lako ni lipi? Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea wazo lako mtazamaji wangu kupitia kwa kitengo cha commenting section ili tuweze kupata wazo lako. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usicheze mbali.